Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo ama hakika tumekuja tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo kama kichwa cha habari kinavyoeleza hapo juu, tumekuja na dua Jibrilu aliyemfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama kafundishwa yeye, basi ndio tumefundishwa mpaka na sisi dua hii. Ni vitu muhimu sana kuvifahamu na kuvielewa insha Allah, ili uweze kubaki navyo na kuwa navyo, vitakusaidia sana katika nitakutajia hiki kitabu ambacho kwamba nimetoa hii dua, labda ukitaka na wewe ukatafute humo ili uweze kuipata na uwe nayo inshallah. Ndugu zangu, kuna jambo muhimu sana tuelekezane katika siku hii ya leo. Tunapozungumzia sihiri, sihiri hii sio kama tunafanyiwa sisi peke yetu tu, hapana. Sihiri alifanyiwa hata mwenyewe Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifanyiwa sihiri. Alifanyiwa sihiri mbaya sana, akawa anasumbuliwa sana na maradhi ya kichwa baada ya kuchukuliwa chanio yake na nywele za mabakia nywele yale yakaenda kufukiwa katika kisima kirefu cha kale, akawa anaugua sana na kufungwa katika ile mafundo 11, akawa anaugua sana maradhi ya kichwa. Ilifikia hatua mpaka anataka kama vile kuzimia, hali ikawa sio nzuri. Sheikh Jibril alayhi salam akateremka, ndio akamteremshia zile qul a'udhu bin nas na qul a'udhu birabbil falaq. Kwa hiyo tunapozungumza hizi habari, yani mtu asije akahisi kwamba kama tunazitengeneza tu, hapana. Vitu hivi ndugu yangu vipo kweli. Na ukimsikia mtu anakuambia bwana, uchawi bwana hakuna bwana, huyo mtu mwangalie macho mawili, huenda yeye mwenyewe akawa naye ni mchawi. Sababu umezungumzwa ndani ya Qur'ani na umezungumzwa ndani ya Biblia, maana upo na watu wanaofanya uchawi Sheikh, wanawadhuru watu kwa namna moja ama nyingine. Na ndio maana hata Mtume akatufundisha dua mbalimbali za kujikinga na hali kama hizo za uchawi, pamoja na mambo mengine kaelekeza Mtume Muhammad. Sasa leo mimi nataka nikuelekeze dua ya Jibrilu ambaye hii alimfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ndugu yangu, kama utaisoma dua hii, aidha mwenyewe wewe una maradhi ama ukamfanyia ndugu yako ambaye ana maradhi ya aina yoyote, yanaondoka biidhnillahi taala, anapona. Narudia, yani ukimfanyia ndugu yako ama wewe mwenyewe ukasoma ukiwa na maradhi yote ya aina yoyote, maradhi hayo yanaondoka biidhnillahi taala kama ukitumia dua hii. Ni muhimu sana kuifahamu na kuijua. Wako watu wengi hivi sasa wako vitandani, Sheikh, wanasumbuliwa na maradhi ya muda mrefu, kahangaika mtu hospitali wapi wapi, amekwenda sehemu nyingi sana, na wengine nafikia hatua mpaka wanakwenda kumshirikisha nani? Kumshirikisha Mwenyezi Mungu kabisa katika shirki. Lakini kumbe vitu tunaviacha ndani ya Qur'ani, tunaviacha katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziko nyingi sana Sheikh, dua hizi. Sasa leo tunakwenda kuzieleza hizi, mtu aweze kuzifanya yeye mwenyewe. Mtu aweze kuzifanya yeye mwenyewe. Mimi nitakupa mfano hai wa dua mbili za haraka haraka, alafu tuingie katika hii ambayo leo nakwenda kukueleza. Nitakupa mfano kwanza wa mbili za haraka haraka, alafu baada hapo tuingie katika hii ambayo leo nakwenda kukueleza. Isikize kwa makini sana ili uweze kuelewa, na wala usione kama nakupotezea muda wako. Unapotulia kwenye kusikiliza, basi kuna faida kubwa ambayo unakwenda kuipata. Kwa mfano kuna dua moja hapa ipo, ukiipiga ukisoma hii inakuwa ni mujarab sana kwa mtu mwenye mazingira mabaya, mwenye hali ya maisha ambayo sio nzuri kimaisha. Mazingira yake, maisha yake yanakuwa magumu sana. Kuna hii inaweza akaisoma asubuhi na jioni, Mungu anakutengenezea mambo yako Sheikh. Yenyewe ni hii hapa. Anasema tu Allahumma inni as'aluka bi anna Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-mannanu badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram. Hii hapa Sheikh. Yaani hii mfano wewe ukiwa na hali zako imekuwa dhaifu hali, mambo yako mazito, unahangaika, unajituma, lakini bado hali zimekuwa dhaifu hali, basi hii ifanye kama uradi wako.
Ifanye kama uradi wako, yani asubuhi ukiamka unaisoma, jioni kurudi nyumbani unaisoma, asubuhi ukiamka unaisoma, jioni unaisoma. Wallahi ni mujarab sana. Ukawa unasema tu Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta almannanu badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram. Mfano asubuhi labda ukaisoma mara 7, jioni ukaisoma mara 7, asubuhi ukasoma mara 7, jioni ukasoma mara 7. Mwenyezi Mungu atafungua mirija ya riziki. Mwenyezi Mungu atafungua milango yako ya riziki ukisoma sana dua kama hii. Ziko nyingi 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 ambazo katika darasa zetu mbele huko tutakwenda tutazieleza, lakini leo lengo langu ni kuelekeze dua aliyefundishwa Mtume na Malaika Jibrilu alayhi salam, na hii ukisoma kwa mtu mwenye maradhi ya aina yoyote, basi maradhi hayo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mgonjwa huyo anakwenda anapona. Isikilize kwa makini sana dua hii. Yenyewe inasema bismillah arqiqa min kulli shay'in yudhika min kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfika bismillah arqiqa. Jepesi sana wala sio ngumu Sheikh. Nairudia tena kwa mara ya pili kwa msisitizo. Inasoma hivi: bismillahi arqiqa min kulli shay'in yudhika min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfika bismillahi arqiqa. Nafikiri utakuwa umeikamata umeshika vizuri hapo. Kama hujashika vizuri, basi nitakuandikia hapo chini ili uweze kuishika na kuikamata vizuri dua hii. Nairudia kwa mara ya mwisho kwa faida yako. Nairudia kwa mara ya mwisho kwa faida yako. Hii unaweza kumsomea mgonjwa wa aina yoyote ambaye Jibrilu alikuja akamfundisha hii Bwana Mtume Muhammad na akamwambia hii aifanye, na mimi na wewe tukiifanya basi inakuwa ni mujarab sana. Wewe fikiria kitu kimoja kwanza nikwambie. Yaani kitu kakielekeza Malaku Jibrilu alayhi salam ambaye huyu ndo rais wa malaika, afa akamwelekeza Mtume Muhammad ambaye yeye ndio Sayyid al-Anbiya, ndio bwana wa manabii wote. Afa wewe kuna nini tena Sheikh? Sikiliza kwa makini kwa mara pili tena. Inasoma hivi, inasoma bismillahi arqika min kulli shay'in yudhika min sharri kulli nafsin au ainin hasid Allahu yashfika bismi arqika. Hiyo hapo, hiyo nitaiandika hapo chini ili uweze kuichukua na uweze kuwa nayo na uweze kuifanya kazi. Tena iandike vizuri sana, kaihifadhi, kwa sababu itakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kama sio wewe, basi inaweza kumsaidia jamaa yako ama ikamsaidia ndugu yako yote yule, kama utakuwa umehifadhi na kuishika dua kama hiyo. Inshallah tukutane katika darasa lijalo kwenye kipindi kijacho. Basi na si vibaya ukashare video zetu na watu wengine ili faida hizi wakazipata na watu wengine biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.